Wapendwa marafiki, ninawasalimu wote mahali popote pale mlipo, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nanyi ni ndugu yenu na rafiki Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Global Family Net Conferences, mikutano mikubwa ya neno la Mungu na semina za maisha bora inayoendelea kimtandao tangu mwanzo wa mwaka, tangu korona ilipoanza, mikutano ambayo imekuwa ya mibaraka mikubwa katika familia za watu. Ni katika mikutano hii utajifunza mambo mbalimbali ya maisha. Karibu sana, ninakukaribisha tuweze kuendelea. Kabla hatujaweza kuendelea katika kipindi hiki cha matangazo ya mikutano, neno la Mungu na maombi, na tuombe. Baba wa milele, anza nasi, maliza nasi, tunaomba kwa jina lako Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Marafiki zangu, mikutano yetu ya Global Family Net Conferences ni mikutano ya kiroho, ni mikutano ya neno la Mungu, ni mikutano ya kujenga, mikutano ya kuokoa, ni mikutano iliyowategemeza wengi katika ulimwengu mzima. Ni mikutano ambayo tunaendelea nayo kwa njia ya mitandao ya WhatsApp, Facebook, YouTube pamoja na Zoom. Tunapenda kukaribisha sana kwa wewe unayesikiza kwa mara ya kwanza, unaweza ukatuma namba yako tukakuadi, tukakuingiza. Namba yangu ni jumlisha 256 777 558273. Ni namba ya Uganda, kwa sababu Bwana amenituma natumika hapa Bugema University, mmoja wa lecturers wa chuo chetu cha Bugema katika nchi ya Uganda. Na hivi ninapenda kukukaribisha sana. Mikutano yetu imekuwa baraka mkubwa. Ni katika mikutano hii watu wanajifunza mambo ya nutrition and lifestyle, mitindo namna ya kula na mitindo ya maisha itakayokuepusha na maradhi na magonjwa na ulemavu ambao unaweza ukakutowesha duniani baada ya muda si mrefu. Katika mikutano hii utajifunza habari ya afya kwa ujumla, utajifunza habari za afya, magonjwa mazito yanayofyeka familia za watu. Utakumbana na madaktari bingwa, nao watakusaidia sana. Na ya kwamba katika kipindi hiki cha mikutano hii utapokea elimu ya uchumi pamoja na biashara kwa ujumla, mambo ya maangalizi ya pesa na namna ya kushughulika na watu unaofanya kazi pamoja nao. Wale mlio na makampuni, hapa ndipo nyumbani kwenu. Mlio na biashara kubwa, utakutana na wabobezi katika masuala ya biashara. Ni katika sehemu hii utapata elimu ya maisha ya familia, kuanzia uchumba kwa vijana wetu, pamoja na maisha ya ndoa, malezi ya watoto katika kizazi hiki, na maisha ya wazazi walio peke yao, na hata watu ambao hawataweza kuoa wala kuolewa, singles, senior singles, kuna mashauri yanatolewa. Ni katika sehemu hii utakapokutana na mashauri ya kisaikolojia kwa wale ambao mna mawazo, pengine kuna jambo limekuumiza, unahitaji msaada na mashauri namna ya kujinasua. Pengine mtu amekuwa addicted, ameshikwa na madawa ya kulevya na pombe, amezama katika vitu vinavyoshikilia watu. Karibu utapata msaada katika mikutano hii. Ni katika mikutano hii kuna huduma ya mashauri ya sheria. Tunapokea masomo ya laws and security, namna gani ya kuenenda katika sheria. Kuna sheria za aina nyingi, lakini kuna sheria za kimataifa zinazofundishwa za kukufaa popote pale utakapoishi katika ulimwengu huu. Ni katika mikutano ya namna hii mahali ambapo utaweza kujifunza unabii wa neno la Mungu, kujifunza mafundisho makuu ya imani katika Biblia. Utaweza kupata huduma ya maombi na maombezi, utapokea neno la Mungu na mahubiri. Kuna wahudumu wanaotoka katika mataifa yote ya ulimwengu, watu wazoefu, wachungaji wa siku nyingi, wasomi, watu ambao wametoa maisha yao kumtumikia Mungu. Kuna washiriki, kuna Wakristo wale ambao wameamua kumtumikia Mungu, wataalamu katika laini zao. Karibu sana na Mungu apate kukubariki. Leo tunahitaji kuendelea na mikutano yetu kama tulivyoalikana jana. Wengine walifika katika mkutano wa Zoom, mahali ambapo tulikuwa tunajifunza unabii wa kitabu cha Ufunuo. Ni safari inayokwenda katika ndani ya wiki 6. Karibu sana kila siku Ijumaa pia.
ujifunze pamoja nasi. Kwa wale mnaohitaji kujifunza ujumbe wa malaika watatu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, tumekianza jana, karibu Ijumaa tena ijayo. Lakini pamoja na hayo makubwa kati ya mengi, wale wanaotangaza nia wanahitaji kujifunza hata kubatizwa. Karibu ujifunze katika darasa la Global Bible Study, darasa la mafundisho makuu ya imani, darasa ambalo linaleta masomo mengi ya msingi ya neno la Mungu. Hapo ndipo utakapojifunza habari ya Biblia, doktrini juu ya Mungu. Je, Mungu yuko wapi? Kama Mungu yuko, mbona tu hatumuoni? Tunaweza kuaminije kwamba kuna Mungu? Utajifunza habari ya neno la Mungu, utajifunza habari ya asili ya Mungu, the nature of God, Godhead, God the Father, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Utajifunza habari ya uumbaji, utajifunza hali ya asili na nature ya mwanadamu, utajifunza juu ya pambano kuu, utajifunza habari ya maisha haya, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, utajifunza uzoefu wa maisha ya imani, utajifunza namna ya kukua katika dini, utajifunza habari ya kanisa la Mungu, utajifunza habari ya masalio na utume wake, utajifunza habari ya umoja ndani ya kanisa, utajifunza aina ya ubatizo na namna ya kubatizwa na namna ya kuishi ukibatizwa. Utajifunza juu ya meza ya Bwana, namna ya kupokea. Utajifunza habari ya karama za Roho, namna ya kunena kwa lugha. Utajifunza habari ya karama na karama ya unabii. Utajifunza habari ya sheria ya Mungu, habari ya Sabato, habari ya mambo ya uwakili na mali zisizokabidhiwa. Utajifunza juu ya mwenendo wa Kikristo. Utajifunza juu ya ndoa na maisha ya familia. Katika darasa hili utajifunza huduma ya Yesu Kristo mbinguni sasa na namna atakavyorudi na habari ya kufufuliwa na kwa wafu, na utajifunza habari ya kuangamizwa kwa ulimwengu, habari ya miaka 1000 na habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Karibu sana na Bwana apate kukubariki. Hilo ndilo darasa la Biblia linalotolewa na Global Family Net Conference. Karibu katika mikutano hii. Somo la leo tunaendelea na habari ya maisha haya. Katika maisha haya tumeangalia mambo mengi. Huko nyuma tumeangalia katika maisha haya, kubali kusamehe usamehewe. Tukaona ya kwamba kuna wengi walioshikilia mambo, walioshikilia bifu, na bifu hizo zinawaumiza ndani ya maisha yao. Achilia bifu, wasamehe watu. Tuliona ukiwasamehe unajiponya we mwenyewe na unamponya yule mtu na unaponya wengine walioumizwa na mashindano yenu. Samehe, maana wanadamu wamezaliwa kusamehewa, maana kinachomfanya Mungu aheshimiwe ni kusamehe wenye dhambi. Samehe na Mungu akupatie moyo wa kusamehe. Leo tunaangalia habari ya somo hili, kubali katika maisha, kubali gharama. Katika maisha, kubali gharama. Kubali gharama. Katika maisha haya, kubali gharama. Hakuna chochote kizuri ambacho utakipata duniani bila kulipa gharama. Umeona watu wamejenga majumba mazuri, waliingia gharama. Wamenunua magari mazuri, waliingia gharama. Wamenunua mashamba mazuri, wamelipa gharama. Wameoa wake wazuri, wameingia gharama. Wanasomesha watoto vizuri, wanaingia gharama. Wanatibiwa matibabu vizuri, wanaingia gharama. Wanakula vizuri, wanaingia gharama. Wanafanya sherehe na harusi nzuri, wanaingia gharama. Hakuna kizuri kisichogharimu. Unaingia gharama ya mali, unaingia gharama ya muda, unaingia gharama ya nafsi yako mwenyewe. Hata unaweza ukachoka, ukatoka jasho, ukasweat. Kwa maana tunaambiwa siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako, siku ya mapumziko. Unaanza kuhesabu yale uliyofanya, maana anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya kula sherehe, ni siku ya Sabato, ni siku ya kustarehe, ni siku ya kukumbuka kuumbwa kwetu na kukombolewa kwetu. Hakuna kizuri kisicho na gharama. Katika kitabu cha Mathayo, wanafunzi wa Yesu Kristo walisikiliza mazungumzo ya Yesu na kijana tajiri aliyekuja naomba aungane nao kuwa mwanafunzi wa Yesu. Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia, nenda ukauze vyote ulivyo navyo, kisha uje unifuate.
Kijana akaondoka kwa huzuni. Utaipata katika kitabu cha Mathayo 19. Na ndipo alipoondoka yule kijana akashindwa kujitoa kama mitume wengine walivyojitoa. Yesu akasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni kama ngamia kupenya katika tundu la sindano. Maana yake ni nini? Yesu alikuwa halaani utajiri, alikuwa hakatai utajiri, kwa maana yeye ni tajiri na ni Bwana wa hekima. Alichokuwa anasema Yesu Kristo ni kwamba watu wanatakiwa kujikana nafsi. Maana Adamu alikuwa tajiri, Nuhu alikuwa tajiri, Ibrahim alikuwa tajiri, Ayubu alikuwa tajiri. Katika Biblia walikuwa matajiri na bado kumekuwepo matajiri wacha Mungu hata leo. Ndipo wanafunzi wake wakamuuliza swali, akasema, sisi tumeacha vyote tukakufuata. Fungu la 27. Petro aliuliza, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, mimi nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima milele. Yesu alikuwa anazungumza habari ya kujikana nafsi. Yesu alikuwa anazungumza habari ya kujitoa kamili. Yesu alikuwa anazungumza habari ya kutia kipaumbele, ya kwamba katika maisha haya tuanze na utumishi wa kumtumikia Mungu. Unapoitwa kumtumikia Mungu, inakupasa kuweza kuweka maslahi ya Mungu mbele, na ndipo vyote vingine vifuate. Si kwamba umwache mke wako, utelekeze nyumba yako, utelekeze wazazi wako, uikane jamaa yako, ukane ukoo wako. Ana maana ya kusema toa kipaumbele kwa Mungu wa mbinguni. Kuna wengi ambao wameshindwa kumtumikia Mungu kwa mali zao na kwa muda wao na kwa nafsi zao na kwa maisha yao, wakiangalia familia zao, shughuli zao, majumba yao, shughuli zao, wakiangalia mambo ya ulimwengu. Hivyo ni vizuri, lakini vitapita. Mungu kwanza apewe nafasi. Wengine wanapoitwa kumfuata Yesu Kristo, haya yanakuwa kikwazo sana, maana inakupasa uweze kujitoa. Na wengine wameingia katika gharama ya kuteswa kwa sababu ya imani, wanateswa kwa sababu ya Ukristo, wanaiacha imani. Mama unateseka katika familia, katika hiyo ndoa. Baba unateseka, kijana unateseka shuleni, umekuwa juha, unachekwa, unapuuzwa, unatemewa mate, unasemwa, unasengenywa, hata unaingizwa katika vikwazo. Napenda nikwambie, vumilia. Bwana anasema, na yule ambaye ameacha vyote akanifuata atapata mara 100 katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao kurithi uzima milele. Paulo pia anaandika katika kitabu cha Waebrania sura ya 10, neno la Mungu linasema maneno haya, fungu la 32: lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Paulo anaandika, anasema, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba ulipoipata nuru, ulipoupata ukweli wa Biblia, ulipompata Kristo, ulipoifuata imani pale mwanzoni, ulipotiwa nuru, ulistahili mashindano makubwa, tena mazito, tena makali, tena ya maumivu. Inawezekana wengine hawakukuelewa ulipoamua kuwa Mkristo, ulipoitunza Sabato. Inawezekana wengine hawakukuelewa, inawezekana wengine walikucheka, wamekudharau, na hata wengine walitaka kukunyosha. Lakini Bwana anasema ulipovumilia, endelea kuvumilia, maana utaipata ahadi. Bwana akubariki katika maisha haya. Kubali kulipa gharama. Bwana italipa, Bwana atakupatia mema.
Vumilia kama yeye alivyovumilia pale msalabani, akianzia kule Goligota, akalia, akatoka jasho la damu akilia na kuomba. Bado anakamatwa, anasukumwa, anapigwa kofi, anatemewa mate, anapewa slapu moja nzito. Unajua, katika saikolojia wanaume, ukimpiga kofi linaumiza zaidi ya ngumi. Watu wanasema hilo. Na Yesu akapigwa ngumi, akasukumwa, akapigwa, akavulishwa nguo, akavalishwa matambara, akatembea amebeba msalaba kwenda mlimani kunyongwa bila hatia. Na wamemwacha wengine wote, akabaki peke yake. Unajua ndugu yangu, ilifika mahali fulani akasulubishwa uchi, wakamtirimua nguo zote, akabaki mwanamume uchi juu ya msalaba, wakamtundika. Anaangalia watu wote aliwahubiri wanamwangalia, na kejeli zinamwandama, na bado anasema amekufa hajafa. Wakamchoma mkuki, damu na maji katoka tumboni mwake, na ndipo akamnywesha na sifongo. Mwana wa Mungu akilia akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Ndugu yangu, akafa Bwana wetu, lakini alifufuka na leo yuko hai, atakuja kutuchukua nyumbani. Waweze unapitia magumu, yawezekana unalala njaa katika kipindi cha corona, unapitia magumu katika kipindi cha ugonjwa, unapitia magumu, ajira imeharibika, miradi imevurugika, masomo yamevurugika, makazi yamevurugika, safari zimekatika, hata mambo yamekuwa magumu, unaumwa pia. Mungu akupatie amani, akusaidia. Na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tazama mwanao anayepitia katika kipindi cha moto mkali wa majaribu. Namwombea umshike mkono, namwombea umtie nguvu, namwombea umtie moyo. Utakaporudi Kristo, mkumbuke katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuseme amina.